Kando na hayo ni kwamba serikali imeagizwa kulipa fidia ya shilingi milioni 441 kwa familia za wanafunzi 147 waliofariki katika shambulizi la kigaidi la Aprili tarehe 2 mwaka 2015 katika chuo kikuu cha Garissa. Kadhalika, mapema leo hii mahakama kuu iliamuru serikali kulipa fidia shilingi milioni 56.9 kwa manusura wa shambulio hilo walioathirika kimwili na hata kisaikolojia kutokana na shambulio hilo. Mnamo mwaka 2019 wanafunzi, familia pamoja na kituo cha sheria walishtaki serikali, mashirika ya usalama na chuo kikuu cha Garissa kwa kukosa kuchukua hatua ya kukomesha mipango ya shambulio hilo. Hii ni licha ya kuwa na ujasusi muhimu. Mahakama kupitia majaji watatu imethibitisha kwamba serikali ilikuwa na jukumu la kuwalinda wakati wa shambulio hilo, na kutokana na kushindwa kwake wanafunzi walipoteza maisha na haki zao za kikatiba zilikiukwa. Mahakama pia iligundua kwamba katika harakati za kuwatuma maafisa wa usalama katika chuo kikuu cha Garissa, sheria ilikiukwa. Katika uamuzi huo leo hii, kila familia ya waliofariki itapokea shilingi milioni 3 huku walionusurika wakipewa kiasi tofauti cha fidia.
Money cannot be a solution to the problem we have. We have lost young ones, the best young ones among us, because of greed for money by certain individuals. This is a problem that Kenya is facing. We have individuals who are prepared to sell even their own people so that they can put money into their pockets. And we have the evidence that certain individuals received money in order to
Na naibu
destroy Garissa University. And that has led to our losses of our lives.